Naam, haya ni matokeo ya utekelezaji wa serikali ya awamu ya tano kutoka mwaka 2015 hadi mwaka 2020 katika sekta mbalimbali. Hali ya umasikini nchini kutoka mwaka 1991 hadi mwaka 2020. Kiwango cha umasikini katika serikali za awamu mbalimbali, kiashiria cha umasikini wa mahitaji ya msingi kwa asilimia. Katika serikali ya awamu ya kwanza mwaka 1964 hadi mwaka 1985 hakukuwa na taarifa, wakati awamu ya pili mwaka 1985 hadi mwaka 1995 ilikuwa ni asilimia 39, huku awamu ya tatu mnamo mwaka 1995 hadi mwaka 2005 ilikuwa ni asilimia 36, wakati awamu ya nne mwaka 2005 hadi mwaka 2015 ilikuwa ni asilimia 28, wakati awamu ya tano mwaka 2015 hadi 2020 ni asilimia 26.4. Wakati hali ya umasikini wa kipato kwa baadhi ya nchi za Afrika mwaka 2015 hadi mwaka 2018 kwa makadirio ya Benki ya Dunia, kwa nchi ya Tanzania kiwango cha umasikini kilikuwa ni asilimia 26.4, wakati Kenya ikiwa ni asilimia 36.8, Rwanda asilimia 38.2, Afrika ya Kusini asilimia 55.5, Zambia asilimia 54.4 na Zimbabwe asilimia 72.3. Miongoni mwa maboresho yaliyofanyika ni pamoja na kwenye sekta ya afya, ambapo idadi ya hospitali za rufaa hadi mwaka 2015 zilikuwa hospitali 22 pekee, wakati kwa sasa hivi ikiwa ni hospitali 28 mwaka 2020, ikiwa ni ongezeko la hospitali 6 sawa na asilimia 27.3. Idadi ya hospitali za halmashauri zilikuwa 77 kabla ya mwaka 2015, wakati hali ilivyo mwaka huu 2020 ziko 178, ikiwa ni ongezeko la hospitali 101, wakati ikiwa ni ongezeko la asilimia 131.2. Idadi ya vituo vya afya kabla ya mwaka 2015 hadi kufika mwaka huo vilikuwa 718, wakati hali ilivyo sasa hivi mwaka 2020 vipo vituo vya afya 1205 sawa na ongezeko la vituo 487, ikiwa ni ongezeko la asilimia 67.8. Idadi ya zahanati mpaka kufikia mwaka 2015 zilikuwa 6044, wakati mwaka huu 2020 tayari zipo 7242, ikiwa ni ongezeko la zahanati 1198 sawasawa na ongezeko la asilimia 19.8. Bajeti ya dawa kwa mwaka hadi kufikia mwaka 2015 ilikuwa ni bilioni 31, wakati hali ilivyo sasa hivi mwaka 2020 bajeti ya dawa ni bilioni 270 kwa mwaka, ikiwa ni ongezeko la bilioni 239 sawa na ongezeko la asilimia 771.0. Idadi ya safari za wagonjwa kwenda nje kwa mwaka ilikuwa ni 683, wakati hali ilivyo sasa hivi mwaka 2020 ni 64 sawa na pungufu ya wagonjwa 619 sawa sawa na pungufu ya asilimia 90.6. Asilimia za upatikanaji wa dawa hali ilivyokuwa mwaka 2015 kutoka uhuru ilikuwa ni 53 asilimia, wakati hali sasa hivi ni asilimia 94.5, ikiwa ni ongezeko la asilimia 42 sawa na ongezeko la asilimia 41.5. Asilimia za upatikanaji wa damu salama hali ilivyokuwa mpaka mwaka 2015 ilikuwa ni asilimia 79, wakati mwaka 2020 hali ilivyo sasa hivi ni asilimia 97.0 sawa na ongezeko la asilimia 18, ikiwa ni ongezeko la asilimia 18 kiujumla. Idadi ya watumishi wa afya walioajiriwa hali mpaka mwaka 2015 ilikuwa ni watumishi 86,152, wakati hali sasa hivi iko ni watumishi 100,631 sawa na ongezeko la watumishi 14,479 sawa na asilimia 16.8. Vilevile tangu mwaka 2015 hadi mwaka 2020 serikali imetumia zaidi ya bilioni 232.1 kununua vifaa tiba katika vituo vya ngazi mbalimbali, Kuanzia vya afya ya msingi hadi taifa. Vilevile kupungua kwa idadi ya wagonjwa wanaokwenda kutibiwa nje ya nchi katika kipindi cha mwaka 2015 hadi 2019 kumewezesha serikali kuokoa jumla ya shilingi bilioni 329. Maboresho kwenye sekta ya elimu. Idadi ya wanafunzi wa elimu ya awali walioandikishwa mpaka mwaka 2015 ilikuwa ni wanafunzi 1,066,823 ambao walikuwa wakiandikishwa, wakati sasa hivi hali ya wanafunzi wanaoandikishwa ni 1,377,182, ikiwa ni ongezeko la 307,359, ikiwa ni ongezeko la asilimia 29. Wakati idadi ya wanafunzi wa elimu ya msingi walioandikishwa ilikuwa ni 8,298,282 mwaka 2015, wakati hali ilivyo sasa hivi ni 10,925,896, ikiwa ni ongezeko la wanafunzi 2,627,614, sawa na ongezeko la asilimia 32. Idadi ya madarasa katika shule za msingi hadi kufikia mwaka 2015 ilikuwa ni madarasa 115,665, wakati sasa hivi ni madarasa 136,292, sawa na ongezeko la madarasa 20,627, sawa na asilimia 18. Idadi ya shule za msingi hadi kufikia mwaka 2015 ilikuwa ni 16,899, wakati hali sasa hivi idadi ya shule za msingi ni 18,152, sawa na ongezeko la shule 1253, ikiwa ni ongezeko la asilimia 7. Asilimia ya wanafunzi wanaomaliza shule za msingi ilikuwa ni asilimia 67, wakati hali ilivyo sasa hivi mwaka 2020 ni asilimia 81, ikiwa ni ongezeko la asilimia 14, sawa na ongezeko la jumla la asilimia 14. Asilimia ya ufaulu wa wanafunzi wanaomaliza shule za msingi ilikuwa ni asilimia 68 mwaka 2015, lakini sasa hivi hali ni asilimia 82, sawa na ongezeko la asilimia 14, ikiwa ni ongezeko la asilimia 14 za jumla. Asilimia ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza kutoka shule ya msingi hadi mwaka 2015 ilikuwa ni 56, wakati sasa hivi wanafunzi 77.30% wanajiunga na kidato cha kwanza kutoka shule ya msingi ukiwa ni mwaka 2020, ikiwa ni ongezeko la asilimia 21, ikiwa ni ongezeko la jumla la asilimia 21. Idadi ya wanafunzi katika shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne mpaka kufikia mwaka 2015 ilikuwa ni wanafunzi 1,648,359, wakati sasa hivi ni jumla ya wanafunzi 2,322,259, ikiwa ni ongezeko la wanafunzi 673,900, sawa na ongezeko la asilimia 41. Idadi ya shule za sekondari zilikuwa 4708 mwaka 2015, lakini sasa hivi mwaka 2020 zipo jumla ya shule za sekondari 5143, sawa na ongezeko la shule 435, sawa na ongezeko la asilimia 9. Hadi kufikia mwaka 2015 asilimia ya ufaulu wa mtihani wa kidato cha 4 ilikuwa asilimia 68, wakati mwaka 2020 hivi sasa ni asilimia 81, sawa na ongezeko la asilimia 13, ikiwa ni ongezeko la asilimia 13 la jumla. Idadi ya udahili katika vyuo vya ufundi ilikuwa ni jumla ya wanafunzi 96,694, lakini sasa hivi mwaka 2020 ni jumla ya wanafunzi 151,379, sawa na ongezeko la wanafunzi 56,685, sawa na ongezeko la asilimia 57. Mafunzo ya ufundi stadi VETA hadi mwaka 2015 ilikuwa ni jumla ya wanafunzi 196,091, wakati mwaka 2020 ni jumla ya wanafunzi 320,143, sawa na ongezeko la wanafunzi 124,052, sawa na ongezeko la asilimia 63. Idadi ya wanafunzi wanaonufaika na mikopo ya elimu ya juu mpaka mwaka 2015 ilikuwa ni jumla ya wanafunzi 125,126, wakati sasa hivi mwaka 2020 ni jumla ya wanafunzi 132,119, ikiwa ni ongezeko la wanafunzi 6993 sawa na ongezeko la asilimia 6. Fedha zinazotumiwa kwenye mikopo inayotolewa kwa wanafunzi wa elimu ya juu hadi mwaka 2015 ilikuwa ni jumla ya shilingi bilioni 28, wakati sasa hivi mwaka 2020 ni jumla ya bilioni 183, ikiwa ni ongezeko la bilioni 155 sawa na asilimia 550. Kiasi cha fedha za elimu bila malipo kinachopelekwa kwa shule za msingi na sekondari kila mwezi hadi mwaka 2015 kilikuwa ni kiasi cha bilioni 15.7, wakati sasa hivi mnamo mwaka 2020 jumla ya bilioni 20.8 zinapelekwa, ikiwa ni ongezeko la asilimia 5.1 sawa na ongezeko la asilimia 32. Jumla ya fedha zinazotolewa kwa ajili ya elimu bila malipo kwa shule za msingi na sekondari katika kipindi cha awamu ya tano, yaani mwaka 2015 hadi mwaka 2020 ni jumla ya shilingi trilioni 1 na bilioni 9.3. Wakati jumla ya fedha zinazotolewa kama mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano kutoka mwaka 2015 hadi mwaka 2020 ni jumla ya trilioni 2 na bilioni 261. Aidha, maboresho mengine yaliyofanyika ni pamoja na uboreshaji wa shule za sekondari kongwe 82 kati ya 89 kwa shilingi bilioni 94.1, ukarabati wa shule za sekondari za Bukoba na Nyakato, ujenzi mpya wa shule ya sekondari Ihungo na shule ya watu wenye mahitaji maalumu ya Patandi. Ununuzi wa kompyuta 1550 kwa vyuo vya ualimu 35. Ukarabati wa mabweni, mabwalo na vyumba vya madarasa katika vyuo vya ualimu 18 kati ya vyuo 35 vya serikali kwa shilingi bilioni 24.1. Ujenzi wa jengo katika taasisi ya DIT lenye maabara 6, madarasa 9 na kumbi za mihadhara 2 kwa shilingi bilioni 9.07 pamoja na ujenzi wa mabweni mapya 26 katika vyuo vikuu kama ifuatavyo: Mzumbe, mabweni manne yenye uwezo wa kubeba wanafunzi 1024 kwa shilingi bilioni 6.5. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, mabweni 20 yenye uwezo wa kubeba wanafunzi 3840 kwa takriban bilioni 10 na ukarabati wa mabweni namba 2 na namba 5 yenye uwezo wa kubeba wanafunzi 788 kwa shilingi bilioni 4.9. Aru, bweni moja lenye uwezo wa kubeba wanafunzi 372 na chuo cha fanyika.
Hadi kufikia mwaka 2015 uzalishaji wa umeme kwa megawati ilikuwa ni megawati 1308.24, wakati mwaka huu wa 2020 hali ni upatikanaji wa megawati 1602. Kia wananchi kwa asilimia 94. Ujenzi wa barabara na madaraja. Hadi kufikia mwaka 2015 barabara kuu za lami ilikuwa ni kilomita 6390.00, wakati mwaka huu wa 2020 ni jumla ya kilomita 9112.00 za barabara kuu za lami, ikiwa ni ongezeko la kilomita 2722.00 sawa na ongezeko la asilimia 42.6. Barabara kuu za mikoa za lami ni jumla ya kilomita 1012.00 hadi mwaka 2015, wakati mwaka huu wa 2020 hali ilivyo ni jumla.